Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Digital. Hii ni MCL Magazetini na mimi ni Baraka Samson. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ambapo tunakuwa tunachambua katika magazeti ya Thecitizen, Mwananchi na gazeti la Mwanaspoti na kuangalia yale ambayo yamepewa kipaumbele katika kurasa za mbele na habari ambazo zimepewa uzito katika magazeti hayo. Leo katika uchambuzi huu wa magazeti tutakuwa na Shirwa Mboma ambaye ni msanifu kurasa, anaenda kutuchambulia magazeti na kile ambacho kimepewa kipaumbele katika magazeti hayo.
Asante sana Baraka. Katika magazeti yetu ya leo siku ya Jumatatu tarehe 2 mwezi wa 4, kwa upande wa Mwananchi habari kuu aliyokuwa nayo inasema Magufuli na maaskofu wanadi amani na umoja. So ukitaka kujua zaidi ni vizuri ukapata nakala ya Mwananchi. Habari kuu ya pili tuliokuwa nayo upande wa Mwananchi tunaambiwa mambo 7 kutikisa mkutano mkuu wa Bunge. Sasa ukitaka kujua zaidi ni vizuri ukapata nakala yako. Habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo upande wa Mwananchi tunaambiwa kuwa mkuu wa kanisa la KKKT hawajibu wanaokosoa maaskofu. Sasa katika habari kemkem kuhusiana na Mwananchi ni vizuri ukapata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti letu la Citizen siku hii ya leo, habari kubwa ambayo inatuandalia wanasema miradi ya ujenzi wa shilingi trilioni 6 watekelezwa na taasisi mbalimbali nchini. Sasa ukitaka kujua ni taasisi gani ni vizuri ukapata nakala ya gazeti letu la Citizen. Habari kuu ya pili waliokuwa nayo inasema fahamu mambo makuu yaliyopamba ujumbe mkuu wa Pasaka, yaani maaskofu mbalimbali nchini, maneno gani makuu waliyofanya, yani fahamu hayo mambo makuu. Habari kubwa ya tatu tunaambiwa mtoto wa miaka 12 aliyojaribu kunusuru maisha ya mama yake Mtanzania aliyokufa England. Utapata kwa ufafanuzi zaidi kwenye gazeti letu la Citizen hii leo. Kwa upande wa michezo hii leo katika gazeti letu la Mwanaspoti, habari kubwa tulikuwa nayo tunaambiwa kuwa Mzambi wa Yanga ashtuka. Sasa kumbuka jana kulikuwa kuna mechi dhidi ya Yanga na Singida. Sasa ukitaka kujua zaidi ni vizuri ukapata nakala ya Mwanaspoti. Habari kubwa ya pili tunaambiwa kuwa Okwi na Boko waachiwa taji bwana. Sasa ukitaka kujua zaidi vile vile taji gani ile unaachia, basi pata nakala yako Mwanaspoti. Katika upande wa habari za kimataifa kwenye gazeti letu la Mwanaspoti, habari kubwa tuliokuwa nayo tunaambiwa bado moja tu, wakimaanisha kuwa Man City wakicheza mechi ijayo na wakashinda ndio watakuwa mabingwa ligi kuu ya England. Habari ya nne vile vile ya kimataifa tunaambiwa Mourinho kakubali yaishe. Hiyo inahusiana kuhusiana na mashindano ya EPL England. Kwa habari nyingine ya tano tunaambiwa Conte akiri ngoma nzito. Vile vile ni kuhusiana na ligi kuu ya England. Kumbuka Conte ni meneja wa Chelsea, kwa hiyo anajua kabisa hawezi kupata ubingwa wa England. Kwa upande wa burudani tuna habari yetu nzuri kabisa ambayo inasema warembo alafu wanajua kuimba, nikimaanisha wakina Vanessa Mdee, wakina Lulu Diva, wanamuziki wengi wa kike hapa nchini Bongo. Sasa ukitaka kujua zaidi ni vizuri ukapata nakala yako ya Mwanaspoti siku ya leo. Kwa habari nyingine kemkemu nzuri zinazokidhi kiu yako ya burudani na michezo, misimamo, ratiba, basi pata nakala yako ya Mwanaspoti. Na kutakia siku njema.
Asante Shirwa Mboma kwa uchambuzi wa magazeti na pia habari hizo za michezo ndio zimetukamilishia uchambuzi huu wa magazeti katika siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ya YouTube katika MCL Digital, lakini pia usisahau kutembelea kurasa zetu za Mwananchi katika mtandao wa Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia unaweza ukatembelea kwa kusoma habari mbalimbali katika website yetu ya Mwananchi kwa kutembelea Mwananchi, Thecitizen na gazeti la Mwanaspoti.